Wapenzi watazamaji, wacha nianze kanda hii kwa kuweza kukuuliza swali hili nyepesi. Je, sisi vijana wa Gen Z tunaweza tukaondoa utawala wa Rais William Ruto mamlakani? Can we Generation Z remove President Ruto from power? Mbona nimeweza kukuuliza hivyo wapenzi watazamaji? Tangia asubuhi nimekuwa nikifuatilia event ambazo zilikuwa zinaandaliwa hapa nchini tatu. Event ya kwanza ya Gen Z ambao walikuwa katika kanisa la Basilica Nairobi. Event ya pili ni event ya Gen Z ambayo ilikuwa imeandaliwa Uhuru Park. Event ya tatu ni event ya Gen Z ambayo ilikuwa imeandaliwa Kamkunji. Na clips ambazo nimeweza kuzisample kutoka Uhuru Park, kutoka kanisani kwenda Nairobi CBD mpaka sasa hivi mwendo wa saa 2:30 upande wa Nairobi CBD, watu wanaimba Ruto must go, Ruto must go.
Chris Gitonga. Tunasema viva jamani. Haya, huyu alikuwa 12 years old. Kennedy Onyango, viva! Rex Masai, viva! Matthew Njoroge, viva! Kevin Bawasi, Bisley Kogi, David Shage, viva! Erickson Chalo Motisia, Ibrahim Kamau Chiro, Bibi Elias Scott, Emmanuel King Sata, viva!
100% of the Gen Zs in Kenya right now, they are against President Ruto. They are against President Ruto and the Kenya Kwanza leaders because of, number one, poor performance. Number two, because of corruption. Number three, because of misuse of taxpayers' money. Number four, because Ruto's government, Ruto's administration is depending on International Monetary Fund. 99%, which translates to 100% of the Gen Zs are against President Ruto because of high taxation. I know where President Ruto is now seated. He is worried. He is asking himself some questions. Unajua President Ruto mnamo siku ya Ijumaa aliweza kumnunua kijana mmoja wa Gen Z mwenye amekuwa akiandaa mikutano ya Gen Z upande wa X, ukipenda Twitter, ili angalau kujaribu kudivert akili za vijana wa Gen Z. Kijana mwenye anaitwa Osama Otero aliweza kununuliwa na President Ruto. Nimeweza kuambiwa alipewa 1.2 million. 1.2 million. Mimi sidanganyangi. I've been telling you I have my source. Mwenye anafanya kazi tu kwa government huko juu. Ama nataka niwaonyeshe hiyo chat ndio hapa. 1.2 million aliweza kupewa 1.2 million ili aweze kudivert akili za Wakenya. Moso vijana wa Gen Z wasije wakaandamana wakipinga President Ruto. But now where the president is, anaogopa kwa sababu gani? Alimpea Otero shilingi milioni 1.2 akidhani kwamba maandamano yataisha. Hii leo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, 77 day, vijana hawa wakaweza kujikusanya katika uwanja wa Uhuru Park, inaitwa Kamkunji pamoja na kanisa la Basilica Nairobi. My friend huyo mwenye tumekuwa tukichati na yeye hapo, mwenye anafanya kazi katika hii serikali, ananiambia President Ruto anajiuliza maswali 1 2 3 4 5. Ananiambia hivi, Mr. Eagle, the president is asking himself some 5 critical questions. Ananiambia mahala ambapo alipo yeye, serikali ya Kenya Kwanza, MPs, governors, senators, they are worried about this Gen Z's movement. Question number 1 ambayo huyu mwenye tumekuwa tukichati na yeye ananiambia hivi, the president is asking himself, atamalizanaje na maandamano ya vijana wa Gen Z? Ni kitu gani ambacho atakifanya kiweze kuwafurahisha vijana wa Gen Z waache maandamano? Kama ni mswada wa bajeti alishaweka kando, ndio ulikuwa unafanya wanaandamana. Ni kitu gani hichi sasa hivi wanataka aweze kufanya ndiposa waweze kutulia? I told her, kwa sababu ni yeye, I told her the only solution President Ruto can make and pleases the Gen Z is to resign, is to call for an election like United Kingdom the way they did. Wananchi wanakosana na viongozi, wanaitisha uchaguzi. Ukibahatika kurejeshwa mamlakani, well and good. Because ananiambia hivi, kama ni pesa aliweza kupeana kuelekea kwa Otero Osama akidhani kwamba maandamano yataisha. Jumapili mamilioni ya Wakenya yakaelekea upande wa Uhuru Park kwenda kuimba Ruto must go. Now he is asking himself, atamalizanaje na maandamano? Nikamwambia the only solution, tell him to resign. Question number 3, anajiuliza hivi, how does Generation Z comes out in large number? What means of communication are they using to communicate to each other to come out? He told me even William himself, even Raila Odinga himself has never gathered a large crowd kama yenye tumeweza kuona upande wa Uhuru Park hii leo.
Kipindi cha siasa hatujaiona mwanasiasa yeyote akikusanya umati wa watu kama ule. Sasa ndiye ananiuliza hivi, how comes, what means of the communication wanatumia kuweza kujiita pamoja? Hilo ndilo swali ambalo anasema eti kwamba President Ruto anajiuliza. Nikamwambia kwamba bado atazidi kujiuliza mpaka ile siku ambayo ataresign. Question number 3 ambayo the president anajiuliza, ananiambia ni nani ambaye ana sponsor vijana hawa wa Gen Z? Na mimi nikamwambia we are sponsorless. She was asking me like, Mr. Eagle Ezra, you know we schooled together. I schooled with her. By the way, mimi nilikuwa katika shule ya mseto, yani mixed school. Akaniambia kwamba we schooled together. Who is this sponsoring Gen Z's maandamano? Kamwambia we are sponsorless. Akaniambia hivi, how comes wanaleta speaker, wanaunda jukwaa mahala ambapo wanaenda kutumbuizwa? Nikamwambia kwani wewe hukuona pesa zikichangwa, wale ambao waliweza kuumia wapewe, zingine ziweze kusaidia wapendo wetu wenye waliweza kuaga dunia wazikwe. Sasa zile ambazo zilibaki ndizo hizo ziliweza kufanya hiyo kazi. But the Kenya Kwanza regime wanasema kwamba there must be someone mwenye na sponsor hii ama haya maandamano, hii movement ya Gen Z. Question number 4 ambayo this madam aliweza kuniambia hivi, the president is asking himself, can these Gen Zs overthrow him from power? Akaniambia, just look, these people, they are fearless. They came into parliament, they burnt parliament. What do you think will stop them if they organize to come to Statehouse? That is the main worry of the president. Can this Generation Z remove President Ruto from power? Hilo ndilo swali ambalo ananiambia wanajiuliza. Na ananiambia hivi, swali la mwisho ananiambia hivi, can this Generation Z front one person ahead of 2027? Nikamwambia wewe umefikiria 2027 na hatujaweza kumaliza kusafisha taifa hili la Kenya. Because ananiambia hivi, this movement bwana ni kubwa, kumaanisha wakimchagua mtu mmoja ifikapo 2027, vijana hao wakiamua kwamba okay, let's vote this person, huyo mtu ataweza akaingia mamlakani. Kumbuka kwamba the president aliweza kuingia mamlakani akiwa anawaambia vijana, nitawatafutia kazi, nitawapunguzia taxes. Hilo hajawahi kulifanya. Hayo ndio maswali ambayo anajiuliza Muso kipindi ambapo vijana hao wanatoka Uhuru Park wanaelekea CBD, mpaka at least Nairobi OCPD amejaribu kuwaongelesha waende nyumbani, wako tu pale pale. Let me finish by asking you this critical question. Can this Generation Z remove President Ruto from power? Sema nasi na rejea na mengi.